Bwana, amen. Asanteni sana. Naomba kusoma, kurudi tu kwa ujumbe. Ninaomba niwe nimemaliza pengine kuhubiri na 1:15, that's about 45 minutes. Nifundishe ile ujumbe nilifundisha wakati wa revival ile ya siku ya ngapi sasa? It was on a Friday. Nikazungumzia juu ya wisdom to function and to prosper. Ujumbe ambao unaitwa wisdom, hekima inayosababisha maisha yako yakuwe tofauti. Na tulisoma hiyo siku ya Ijumaa tukaongea juu ya scripture katika kitabu cha James chapter, was it chapter 3? James chapter 3 and verses I think 16 ndio tulikaa hapo sana. Hatukuweza kufika 17 kama sijakosea. Maybe the people in the media should be able to help us very quickly so that we are able to move a little bit faster. Nitajaribu sana kuchanganya Kiingereza na Kiswahili ndio nipate watu wote. Wale ambao mnaandika mara ya kwanza kabla ya asante tu iweke tu ikae hapo, is that wisdom is exercising divine authority. Wale ambao tunaandika, wisdom is exercising divine authority. Not only authority but also power. Not only power but control over all lives and circumstances. Wisdom is exercising divine authority. Remember, ujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kiungu, ama hey my father, karibu niseme Mungu wa viungu. Mungu wa kiungu. Kuna vile yeye hufanya mambo yake, inaitwa katika divinity. Afanyangi kawaida kama sisi. Yeye hufanya in a manner that cannot be understood by the natural. Nimejua kweli hapa kuna maneno. Wacha niendelee kidogo. So wisdom inamaanisha we exercise proper interpretation of the scripture. Wisdom is exercising proper, the right interpretation and application of the word of God. That's what we mean by wisdom. Wisdom is simply having divine authority. Unaandika number 2, walk in power. Walk in power, kutembea katika nguvu. And then another one very important is the ability to walk, to control over affairs, circumstances in life. Maisha haya yana mambo mengi, lakini Bible inasema kwamba tukitembea kwa hekima, kuna vile tuta control, tutakuwa na uweza, tutakuwa na mamlaka ya kudeal na vitu vinavyosumbua. Lakini naomba usikize hii vizuri, in the context of the identity yetu katika Kristo. I think that must be very important. Hii maneno yote ambayo tunazungumzia, wewe kuwa na dominion, wewe kuwa na spiritual authority, kuwa na control over your life is only available for us on the identity when we know who we are in Christ Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maisha yetu kwanza, authority tuliyo nayo ni kwa sababu tuna Kristo ndani yetu. Wisdom, if you're writing down before we read any verse, is functioning from a standpoint of perfect will. Glory to God. Wisdom is functioning from a standpoint of perfect will. Hekima ni kutumika katika sehemu ya perfect will. Inaitwa ni mapenzi ya Mungu iliyokamilika. Is functioning. Are we together? Is me and yourself functioning from the standpoint? For example, saizi nikiongea hivi, nimesimama juu mbele yenu. I am functioning from the standpoint of the pulpit. Sio kama tunaelewana hapa. Are we understand what I'm saying here? Mimi sijahubiri huko nyuma, nimesimama kupitia mamlaka niliyopewa na bishop. So what happens ni kwamba wisdom is functioning, ni kutumika katika sehemu. Are we together? Katika standpoint.
Oh, Father, I bless you for this in Jesus' name. We function from the standpoint. Tuna kiburi, na sitaki kutumia kiburi ya ulimwengu. Tuna function katika standpoint. Simuseme standpoint kwa sababu ni kama mnielewi. Can you say standpoint? Are we together? Tunasimama katika pedestal. Hallelujah. Tuna function katika platform. Tuna function katika hierarchy. Hallelujah. Tuna function katika identity. Na tuna function katika pedestal. Ninaamini Kiingereza inaweza saidika kidogo. Nitajaribu kueleza kwa Kiswahili kama nitaweza. Is that when you function from wisdom perspective, una advantage. I love Jesus for that in the name of the Lord. Everybody else is operating from the standpoint of knowledge. We are standing, we are functioning from the standpoint of wisdom. Now wisdom tulisema ni hekima. Wisdom ni kujua kupambanua vitu. Wisdom ni kukuwa na ability ya kudesign seasons ya Bwana. I like that, amen. Amen. Praise the living God. So you function from the standpoint of the perfect will, if you're writing down. Number two, insights. Unatembea katika revelation. When you function from wisdom perspective, una function kutoka the perfect will. Number two, una function katika mali inaitwa nini? Inaitwa insight. Yaani una kitu wengine hawana. Kuna kitu unafahamu yenye wengine hawana ufahamu. Kuna mahali umefika yenye wengine hawaelewi. Amen. Hata kama ni pockets of amen, bado ni sawa tu. Are we getting what I'm saying here? So we function from the standpoint of the perfect will of God. Number one. Number two, from what? If you're writing down, from what again? Hey, my Father, my Redeemer. Are we together here? Your standpoint here, your insights, divine blessings. So we have life empowered by right application of knowledge. Wisdom is leading a life empowered. Glory to my Father in heaven. Empowered by, are we together, church? Empowered by the right application of knowledge. Glory to my Father in heaven. You function again, if you're writing down, from a standpoint of advantage, power and excellence. Wisdom is functioning from a standpoint of advantage. Tumepewa sasa advantage ni nini kwa Kiswahili jameni? Wale watu wa Kiswahili, wale mlisomea fasihi na fasiha, mnanielewa jameni? That when you function in wisdom, una function from the place of what? From advantage. Dada mwenye ana hekima na dada mwenye hana hekima, wakati wote wanaposwa, huyu mwenye ako na hekima ana advantage. Sawa. Oh my God, pray God. Am I talking to somebody here? Nasema hivi, yule dada ambaye ameoleka mwenye ana operate kutoka kwa wisdom standpoint, ana uwezo wa kunavigate life. Oh, okay. Father, we bless you. Amen. Somebody please say hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting what I'm saying here? Mimi nikiwa pastor, ama wewe ukiwa mwimbaji, ama huyu akiwa dada ama kiongozi kama mwenye tuko naye hapa, akioperate kutoka kwa wisdom ya Mungu, are we together that? Uongozi wake hautakuwa na turmoil nyingi, haitakuwa na shida nyingi, haitakuwa na mapingamizi, maana ako na advantage ya wisdom ya Mungu katika uongozi wake. Sasa application ya knowledge inampatia advantage on leadership. So wisdom itakusaidia usiingie katika shida ambavyo haukustahili kuingia. Wisdom ya Mungu inakusaidia utasema nini na hautasema nini, because uko na advantage. Can I hear somebody say amen for that? Bwana Yesu asifiwe. So you function. Another one very important, wisdom inakusaidia una triumph over circumstances for total fulfillment.
Inakusaidia unakuwa na total triumph over circumstances in a total fulfillment. A life of joy, a life of glory, and a life of grace. Ukioperate katika wisdom ya Mungu, hili mwaka wa 2026 utatembea kwa joy, utatembea kwa utukufu na utatembea kwa grace. I like that. Bwana Yesu asifiwe. So therefore, wisdom yetu leo inatupatia kitu inaitwa dominion. Somebody say dominion. Everybody say dominion. Inatupatia kitu inaitwa nini? Dominion. Before that scripture, tupatie Genesis chapter 1 and verse 26 and 27 and 28. Very fast if you can. Before that, we want to understand that God has given us dominion. Hallelujah. That is Genesis chapter 1 verse 26, 27 and 28. Very fast please. Watu wa media. We want to understand that Mungu akasema na tumfanye. I wish guys will help me. Are we together here? Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Are we together? Kwa sura yetu wakafanya nini? Akauka sauti kanakaa vibaya. Wakafanya nini? Wakatawale samaki wa baharini. Tusome wote jameni. Wakafanya nini? Wakatawale samaki wa nini? Baharini na ndege wa angani. Tuendelee kusoma. Na wanyama na nchi, sorry, na wanyama na nchi yote pia tutawale. Sijui kama kwa nini msemi amina. Have you understand what I'm saying here? Tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka ya kutawala, maana tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Praise the living God. Tumeumbwa kama yeye. Sisi ni yeye. Can I hear somebody shout hallelujah? Inasema na wanyama na nchi yote na kila kiumbe kitambaacho. Haya ya juu ya wapi? Ya nchi. 27 please. Glory to Mungu. Akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwafanya nini? Verse 28 tukimalizia jameni. Praise the living God. Mungu akawabariki. Sasa mimi nashangaa usemi amina. Naye huo wakati hawakukuwa na gari, hawakukuwa na shamba, hawakukuwa na nyumba, lakini Mungu aliwabariki na neno la kutamka, na neno la kutamka na kutabiri. Akasema, gonna bless you, I have blessed you. Akasema Mungu akawaambia zaeni. Nambari ya pili nini? Muongezeke, mkaongezeke, mkaijaza nchi na kuimiliki, mkatawale. Hey. Oh, Father, we bless you in the name of Jesus. Mkafanye nini? Mkatawale. Sema kutawala. Mkatawale tena nini? Verse 26 imerudiwa verse 28. Part of that scripture. Akasema nini? Mkatawale. Kwani hamuoni verses inasema? Usiniangalie, angalia verse. Inasema ni mkawatawale nini? Mkatawale samaki wa baharini na ndege za wapi? Wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho. Somebody shout amen. Tunatamani kuwa na hekima, hallelujah, yenye itatusababisha kilichotamkwa ikuwe real, kilichosemwa kifanyike, kilichotabiriwa miaka nyingi ikuje kutimia kwa jina la Yesu. Bwana akasema watu wangu huangamia kwa maana wamekosa maarifa. My precious prayer today, God will lift us by what he declared, but we will realize what he said by walking in the wisdom of the Lord. Can I hear somebody shout amen for that? Sikiza vizuri hapa. That God has helped us. That wisdom of God, and I say something before I get there, that every prophetic word inahitaji wisdom for establishment. Wow. Every prophetic word. Niandikie hiyo kama unaweza. Every prophetic word inahitaji the wisdom of God for establishment. Wisdom ya Mungu, yani kila neno kilichosemwa, Kila neno kilichotabiriwa kinahitaji hekima ndio kiwe realized in our lives. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inahitaji nini? Hekima ya Mungu ndio iwe established. Nipatie sasa, enda sasa kwa Yakobo sasa. Go, give us now the book of Jacob. Go to Jacob now chapter 3. To walk in wisdom is to be positioned rightly. Kutembea kwa hekima ni kukuwa positioned rightly. Dominion, ladies and gentlemen, by dominion by wisdom is to be ushered into our lives for unlimited possibilities. Hey, my God, my Father. I'm saying very serious statements here. Listen to this. Anasema dominion by wisdom is to be ushered into our lives for unlimited possibilities. Somebody say unlimited possibilities. Semeni tu, semeni kwa Kiingereza, sema unlimited possibilities. Now I want you to hear me and hear me good. Ah, come on, Jesus. I bless you, Father Lord. Are we together? Anasema, for us to walk in dominion, we need what? Hello, church. For us to walk in dominion, what do we need? Wisdom. Hii wisdom inatuusher into a life of possibilities, of unlimited possibilities. Hello church, Bwana asifiwe. Yaani maana yake ni kwamba hekima ya Mungu kwa Kiswahili ndio amen yako pengine iko better. Hey my God, my Father, that for us to walk in unlimited possibilities, tunahitaji to be ushered in by the wisdom of God. Thank you katika jina la Yesu. Ili tuingie katika dimensions ya unlimited possibilities. Ay, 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 ay. Oh, Jesus, help us in the name of Jesus. I'm saying for us to enter into the realm of unlimited possibilities, tunahitaji hekima ya Mungu. Ili wakati Mungu amekupeleka dimension fulani, you even know how to handle yourself in the name of Oh, Jesus, I bless you for this. Ili Mungu atakapokubariki. So God will bless you because he has said. You didn't hear what I said. God will lift you because he has declared. God will lift your family because he has said. God will lift your ministry because he has declared. We need wisdom to manage the success God is giving us in our lives in Jesus' name. Hi, yeah, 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 yeah. Somebody shout amen. Oh, Father, in the name of Jesus, I pray that your people will understand what I'm saying here. Somebody say, I'm getting into new possibilities. Ninaingia katika mahala ambavyo si vya kawaida. Nitaingia katika mahala pa pesa ambazo si ya kawaida. I am breakthroughing in the name of Jesus. Oh, oh, my Father. Nitapenya katika jina la Yesu. Na kupenya kwangu inahitaji wisdom for sustainability. Oh, hallelujah. Kuna kitu tulikuwa tunaongea na askofu kwa ofisi na sitasema jina ya mtu. Kuna watu watabarikiwa na Bwana. Jamani mnisaidie, sema kuna watu watabarikiwa na Bwana. Sema tu kuna watu wanabarikiwa. Yaani kuna mtu amepoteza kitu fulani, si kwa maana Mungu hakuachilia. Let me use this one as an example, sir. So that hata ni kama mtu mnielewe. Mungu atakubless na kitu kama hii. Are we together? Lakini it is wisdom that will enable you to know haukunywi bila kufanya nini? Tusaidiane jamani. Are we together? Bwana atakubariki na mume, atakubariki na watoto, atakubariki na grace, atakubariki na gift, atakubariki na talent, atakubariki na opportunity, atakubariki na mlango, atakubariki na gate, atakubariki na favor. Lakini ni wisdom itakayokufanya jinsi ya kushikilia. Makaros matakila bosa. Kenda boshuka maya. Bwana Yesu asifiwe. I am praying for the challenge church ya talent in the name of Jesus. Ya kwamba hata mimi ninayehubiri hapa, Mungu aniongezee hekima. Mungu aniongezee hekima ili nisikosee, ili nisifanye makosa, because lack of wisdom can cost you your entire ministry. Hiyo nimesema kitu dangerous. Lack of wisdom can close your doors.
Kukosa hekima inaweza funga milango, inaweza shut the gate in your life. Lack of wisdom is disastrous. Tunahitaji hekima. Ile mlango Mungu amefungua can be sustained by wisdom. Glory to my Father in heaven. Can I hear somebody say amen for that? Jamani, nakuombea jina la Yesu likubariki, ya kwamba hekima tunayoongea is giving you the access, inakupatia vitu ambavyo vitakusaidia na generation yako na watoto wako katika jina la Yesu. Wisdom has established this house. Nilikuwa naongea na mzee hapa nikamwambia, unajua miaka yake inanifanya ninamheshimu sababu kuna vitu anajua mimi siyajui, kuna vitu anavielewa mimi sivielewi. I need to sit under him to give me counsel. The Bible says in the multitude of counselors. Katika wingi wa hekima, wingi wa mashauri, taifa inasimama. My prayer in the name of Jesus, may we operate in uncommon wisdom. May we operate in a certain wisdom in our lives that is going to give us access. Leo ninakutabiria, ninakutangazia, ninasema in the name of Jesus, may you operate in a certain wisdom in your life. Oh, Jesus, I bless you. Somebody shout hallelujah. My prayer today, ladies and gentlemen, kanisa la Kristo litembee kwa wisdom. My God, hallelujah. I say praise the living God. I say Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani hekima ya Bwana? Chapter 3 verse 16. Oh my God, 3 times of wisdom has maana ndipo sio ya, enda mbele 17 nafikiri ilikuwa 17. Pa maana hapo palipo wivu, hapo tu kaa kwa 16 kwanza. Anajaribu kuseparate, akasema nyuma kidogo verse 16, verse 15 sorry. Maana hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya kidunia na ya tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Rudi nyuma, verse 14. Glory to my Father in heaven. Verse 14 inasema nini? Lakini mkiwa, oh, come on child, talk to me everybody here. Lakini mkiwa, sasa mimi nawahubiria kwa jina la Kristo. Lakini mkiwa, si munisaidie, lakini mkiwa na nini? Na wivu. Hapo sikiza vizuri. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na nini? Na ugomvi. Pamoja na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu. Hiyo si hekima ya Bwana. Hekima ya Mungu haina wivu. Hekima ya Mungu haina chuki. Hekima ya Mungu haina mashindano. Hekima ya Mungu haina hasara. Msijisifu wala msiseme uongo juu ya ukweli. Verse 15 inasema nini? Mkiwa na mambo haya, hekima hiyo, hata hiyo ni hekima kulingana na Yakobo. There are people who think, my brother, by hating you is wisdom. That is, there are people who believe. And by the way, it is another dimension of wisdom. Today I will teach you Makaria Bosia. It's another dimension of wisdom. There are people in the world who have succeeded by hating others. But that is not the wisdom from above. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya nini? Prayer yangu kwa jina la Yesu, I can still succeed without hating anybody. Naomba kusema hiyo kwa jina la Yesu. Bado nitafaulu bila kuonea mtu wivu. Haujanisikia? Bado nitapenya bila kuwa na wivu na my brother. I can still make it. I can still make it. I say I can still make it. Oh, Jesus Christ. Oh, my Father, my Redeemer. I can still make it without competing with my sister. Kwa maana nina neema yangu. Maana nina kibali yangu. Maana nina assignment yangu. Oyaha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, Jesus Christ. Hebu angalia anakomwambia si lazima tushindane ndio ushinde. Ninaweza kukuachilia uchomoke. Nitabarikiwa hata na mimi kwa jina la Yesu.
Hata mimi tapenya. Sihitaji kuwa na ugomvi, sihitaji kuwa na wivu. Hekima hiyo si ya Mungu, hiyo hekima ni ya dunia. Can I tell you something, church? Nikiona mzee wangu hapa amefaulu, if I see, if I, oh my God, thank you sir. If nikiona bishop ana gari, sihitaji kuwa na wivu. Bado hata mimi ninaweza pata yangu bila kuwa na wivu ya mzee. Sio kama tunaelewana hapa. Hata wewe huyayaya, sihitaji kupingana na wahubiri wengine. Nina laini yangu ya huduma. Wisdom inaniambia sherekea wengine ufanikiwe, sherekea watu wengine upenye. My God, praise the living God. I say praise the living God. Niliwaambia juzi hapa kwa revival, kuna mtu ameniambia nimpelekee gari ingine, niko naye nyumbani. Akaniambia, si wewe unataka gari ingine? Nikamwambia na ni kweli. Mimi sihitaji kupingana, sihitaji kuwa na wivu, sihitaji kuongea vibaya na mtu yeyote ama mtu yeyote. I don't need to compare myself because I'm graced differently. I am blessed differently. I am honored differently. I am my own way of doing stuff. Can I hear somebody shout amen? Therefore, for that matter, somebody say therefore for that matter. Semeni tata, semeni kwa sababu ya hiyo hakuna mhubiri mkubwa na mdogo, na hakuna kanisa kidogo na kanisa kubwa, na hakuna maana every ministry inafanya assignment yake. Somebody say wisdom, sema hekima. Praise the Lord. Amen. Nataka niseme hivi, hii hekima hiyo, hekima gani? Kwa hivyo tuna establish leo. Go back to verse 14. Kwa hivyo leo tuna establish kabisa hapa kwa hii madhabahu ya kwamba mkiwa na wivu kulingana na Yakobo ni kahekima fulani, lakini si hekima itokayo juu. Inatoka wapi? Come on church, are we together? Tuna establish, tunathibitisha kuna watu wana wivu, kuna watu wana ugomvi, kuna watu wana fitina, kuna watu wana moshene. Lakini hiyo moshene kulingana na Yakobo, ukisoma between the lines, ukisoma between what? The lines, inamaanisha hiyo bado ni hekima, lakini si hekima itokayo juu. Hekima itokayo juu ina characteristics, ina tabia zake, ina tabia zake. I like you, hallelujah now. Oh Father, nipatie verse 15 sasa. Oh Father, we bless you today. Ninakuombea leo kwa maana nasikia ndani yangu kuna milango Mungu anataka kufungua. Kuna vitu Bwana anataka kufanya. There are doors he wants to open in your life. Bishop, mimi nashukuru kwa sababu ulisema kwamba kuna mdada mmoja ulimwombea hapa akaenda US. Mimi naomba hata leo wewe uniombee hapa niende hata mimi US. Maana inaonekana iko kitu hapa. Hata mimi uniombee hapa. Ndio nikienda visa application wanikubali kwa jina la Bwana. Nipatie verse 16 please, in Jesus mighty name. Maana hapa palipo wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko. Na ikote na kila tendo nini baya. Next verse. Hapa malipo mahali tu kuna hiyo fitina yote. Lakini I like that, amen. Lakini sema lakini. Simusaidia nisemeni lakini. Na mimi napenda vile bishop alisema kama hujapokea vessel hauwezi pokea ile kitu vessel inabeba. Pokeeni kwanza vessel, halafu pokea ile kitu vessel imebeba. Hallelujah. Lakini hekima itokayo juu kwanza haina unajisi, haina uchafu, haina usharati, haina ugomvi, haina moshene. Oi Jehova, toreto, toreto. Maraigwa inywe. Haina uchafu, haina moshene, iko na usafi. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hekima safi, hekima safi.
Itokayo kwa Bwana ishuke kwenye maisha yetu. Somebody shout amen for that. Sema napokea kwa jina la Yesu. Hapana, wewe. Sema napokea kwa jina la Yesu. Unajua kuna vitu umepoteza kwa kukosa hekima. Kuna mlango umefungwa maana umekosa hekima. Kuna watu wamekukataa sababu hauna hekima. Kuna watu hawataki kukaa na wewe juu hauna hekima. My prayer in the name of Jesus, tutembee kwa hekima, tutembee kwa hekima, tuongee kwa hekima. Na hata wakati tunavaa, tuvae kwa hekima. Praise the Lord. Turudi tena kwa scripture. Unajua mimi napendaga maandiko. Maandiko, sababu nisema maandiko. Hey, hata Yesu alisema imeandikwa. Hallelujah. No man will live by bread alone, but every word that comes. Inasema lakini hekima itokayo wapi juu? Kwanza tusome pamoja. Ni nini? Ni safi. Nambari ya pili tena ni ya amani. Hainanga furugu. Haina machafuko. Hey, shakalos matakila. Haina fitina. Hata fitina iko mbele. Ndio usione kama ni story yangu. Akasema na amani na ina upole. Hakuna kiherehere, hakuna kusumbua sumbua watu, ina upole. Ambia jirani yako kuwa mpole, mwambie kuwa mpole, kuwa mpole. Mwambie kuwa mpole dada. Hata hii nyumba yako unaweza poteza kwa kukosa upole. Kuwa mpole, kuja pole pole, kuja mosmos, tuliza boli. Uwanja ni mkubwa. Sikia mama, wewe sio mke wa kwanza kwa hii dunia. Wewe sio ndio umeolewa peke yako. Watu wengine waliolewa na waume wengine wanakaa simba simba kuliko yako. Kwa hivyo mami, tulia, kuwa mpole. Huyo jamaa Mungu atambadilisha. Huyo jamaa Mungu atambadilisha. Huyo jamaa Mungu atambadilisha. Can I hear somebody say I receive that? Kuwa mpole. Mwambie jirani yako kuwa mpole. Mwambie na wewe uongee na mtu, mwambie kuwa mpole. Hata vile unatusumbua kwa kanisa, kuwa mpole. Hey, vile tunachanga pesa next week ya kwenda conference Mombasa, kuwa mpole, pana wacha fitina, tulia, lete pesa na unyamaze. Na kama uendi Mombasa, hapana roga sisi wenye tunaenda Mombasa. Kama wewe uendi, wacha kuroga watu wengine. Wewe kaa tulia, wewe enda shamba yako, wachia sisi twende Mombasa. Kuna kitu tunataka Mombasa. Hallelujah. Praise the living God. Ambia jirani yako kuwa mpole. Hey. Hey. Hallelujah. Kuwa nini? Mpole. Hiyo ndio hekima ya mbinguni. Unakuwa mpole. Unakuja pole pole. Hii dunia sio yako peke yako. Kuna watu wamewekwa hapa na Bwana pia. Kwa nini? Wakati wako unakuja. Sema nisaidie, wakati wako utafika. Wakati wako utafika. Kuwa mpole. Your time is coming. Your season is coming. Your blessing is coming. Akasema lakini hekima itokayo wapi? So tunasoma wote jameni. Hii kanisa ni ya participatory. Hii tunafanya participatory. Tena ni ya amani, ya upole. Tayari. Simunisaidie, tayari kusikiliza maneno ya watu. Wacha ujuaji. Tulia. Relax. Tukwambie stories. Tukwambie vile watu wanaoaga. Vile unaweza oa saa 7 kamili bila kufanya usharati. Tulia tukupange. Hey! Hey! Glory to my Father. Tayari kusikiliza. Wacha kuongea tukiongea. Tukiongea nyamaza. Kira, hey, kirai, kirai. Hey. Morera, sijui ni gani tena hiyo. Kirai, kuna mtu ana hekima kuliko wewe. Mimi nilipoenda university, nilifikiria mimi najua. Until when I sat down and a lecturer stood before me and told me a few things, then I knew I was the biggest fool around.
Ladies and gentlemen, and until a lecturer stands before you, you may think you know. Until a lecturer stands before you. Mwenye hata hajachana nywele, lakini ile vitu anakuambia mambo ya theories. Unazubaa. Sikiliza. Hallelujah. Somebody say tulia, ambia jirani yako pole, kuja pole pole na ujifunze kusikiliza. Wacha kulalalala, sikiliza. Kuna hatua utachukuliwa na hekima fulani. Akasema nini hapa? Ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu. Amejaa. Wow. Sasa hivi nimekuja tu nikifika njiani pale nikapata mama moja anatembea na watoto karibu watano. Na ni mimi nilikuwa peke yangu kwa gari. Akasimamisha ile gari. Mimi nikakuwa na rehema. Nikasema hii gari hata haina mtu imebeba. Nikawaambia karibuni ndani. Nikamwambia mnaenda wapi? Akasema tunaenda kanisa Njoro. AIC to be precise. Nikamwambia ingieni ndani ya gari. Na mimi nikaendelea na worship yangu kwa gari. No interference. So mimi nina upole, nambari ya pili nina rehema. Na matunda ya mema. Kuna watu wasikii vizuri hapa. Matunda ya nini? Matunda ya mema. Unafanyia watu mazuri. Wamekutukana, unawabariki. Wamekusema, unawaombea. Wameongea vibaya, unawapigia magoti, na unawatangazia baraka. Sinisikia mtu akisema amen. Matendo ya mema. Matendo ya mema. Mimi nasikia mzuri sana nikihubiri kitu. Maana mimi nimepeana viatu. Juu sasa viatu imeanza kukuja. Ndio nimeanza kuvuna. Niko na ingine nimeambiwa nichukue ingine yenye haivaliwi socks. Nimeambiwa juzi na kijana mwingine, kuna ingine nilienda Nigeria, nilienda Ghana, nikanunua ka material fulani na ya kuvaa ile kama ile ya kina sijui nani, kama kina Selman. Nikaambia unajua mimi sijavaa hiyo kitu kwa muda, nitajaribu leo kuvaa moja nikienda crusade. Nitajaribu, sio sipendagi, lakini ni mzuri, inafunika vitu. Unajua hekima inasaidia, inafunika maneno. Hekima inasema lazima unakaa poa. Unafunika vitu. Kuna vitu inataka na ifunikwe. Oh, yo, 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 yo. Can I hear somebody shout hallelujah? Na sasa nikavalia, kijana mmoja Nakuru akaniambia, "Dad, nitakununulia kiatu kingine ambaye haivaliwi socks." Nikamwambia nitajaribu lakini nitaogopa, maana sisi ni watu ya kina Sinjanthropus, akina Homo habilis na kina Homo erectus. Wale watu wa zamani, ile kina watu ya pale pale. Watu ambao ukitembea na dada unafukuzwa church. Nikamwambia mlikuwa mnasema nini? Achana hii leo mnashikana mkono. Kanisa ile yetu ya zamani, hutafanya makosa unashika dada mkono, utaona chemchema kuni. Utakatifu ilikuwa both physical and spiritual. Una mambo ya kutembea tu unashikana mkono. Kwanza hii watu ya university wako na maneno hii. Unasikia mtu ameshikwa ni kama wewe ndio weakling, ni kama wewe umekuja kushikwa na watu. Sasa akasema amejaa rehema na matunda mema. Haina nini? Haina fitina. Haina fitina. Haina fitina. Hata vile nimenunua sasa nimekuja hivi, hakuna fitina. Haina fitina. Hekima ya juu haina fitina. Tena, simunisaidie tena. Mjaongea poa. Tena haina unafiki. Kama ni ndio, ni ndio. Kama haiwezekani, haiwezekani. Kama sina, sina. Kama nakupenda, nakupenda. Kuna mambo ya unafiki. Hiyo ndio hekima ya Baba. Hiyo ndio hekima ya Mungu wetu. Ndiposa Yesu ndio hekima ya Daddy. Woi! Sema nisaidie kusema haleluya. Haina fitina, tena haina nini? Unafiki. Mimi hakuna siku mzee huyu ataniwahi pigia simu na nichukue simu kama nimekaa chini. Hakuna. Akinipigia simu ninasimama. Maana naheshimu yeye. Maana kuna kitu juzi alisema hakuna 80 years. Sijui kama imefika sasa 90.
Na mimi sasa unajua sasa ni rika kabisa ya my father. Kabisa. Kabisa hakuna vitu ya kuondoa na kuongea. Hii rika kabisa. Kwa hivyo ana vitu fulani akinieleza lazima niviheshimu. Vinaweza onekana kama haina kichwa leo, lakini kesho itakuwa na kichwa. Let me show you something. Uliwahi ambiwa zamani ukiwa mtoto mdogo, ukaambiwa usicheze na maji ukiwa mtoto mdogo. Ukasema madhe unanichukia. Ukaendelea. Ukiwa mkubwa, siku nitakuwa mkubwa, wewe ndio utajua ile ujinga ulikuwa naye, ile vitu unafanyaga ni ujinga tu. Ndio utaambia wengine msicheze na maji. Vitu tunawaambia leo vinaweza onekana kama tunawanyemelea ama tunawanyanyasa, lakini tunawasaidia. Tunajua hapo mbele kuna shida. Tunajua hapo mbele kuna shida. Lakini ukisikia mashauri, I promise you in the name of Jesus, you will never fail in life. You will never fail in life. You will never fail in life. Hekima ni hii baba, hekima ni hii. Jana tumekuwa na MP, hekima ilikuwa ni hii. Sikupatiwa nafasi ya kumuongelesha. Hekima ni hii. Ndege fulani ikaanguka. Kwanza kabla haijaanguka, ikatua emergency. Wenye uliona, msikuwe na wasiwasi, kama wewe si mtu ya news, wachana naye. Hiyo ndege kwanza kwa sababu ya weather which is very bad now, ikashuka katika mahali fulani Nandi, ikashuka. Are we together? Kwa sababu ya weather mbaya. Iliposhuka watu wakakuja wengi, akaogopa yule MP na watu wengine wakaogopa, pengine tena waka take off. Na hiyo ku take off haikufika how many minutes? 2 minutes ika crash na wote wakakufa. Hekima ilikuwa hivi, vile mmepata nafasi ya kuland emergency, kaeni mpaka ipone. Sio kama tunaelewana hapa. Kuna vitu vingine vitafanyika because of lack of wisdom. Come on please. Am I talking to somebody in this house? Je, ninaongea na mama fulani hapa? Am I talking to a young man here? Am I talking to a young girl here? Am I talking to a man of God? Yes. Come on. Mimi nimeitwa mikutano. Na unaweza toka kwa hiyo mkutano hata bila shilingi moja. Siongeagi. Siongeagi. Huwezi jua pengine Mungu anapima wewe. Ndio huyo, oh, amenitumia vibaya, oh, ndithiete koria, de maguta ngari-inĩ, ndirĩ kĩndũ, ndikomete wega, ndikomete maribabaya. Si mnisaidie mniambie hiyo, ndikomete mari nini? Oh, kumbe hiyo ilikuwa ni testing microphone 1. Check. Walikuwa wanasema check 1, check 2. Tujatumia microphone, tunasema check check. Na wewe ndio hiyo umekasirika na check, utatumika. Mimi nauliza, umekasirika na check 1, check 1, check 1. Na bado hujatumia micro, utatumika kweli? Hautatumika. Mimi Mungu amenipatia neema, naweza kaa na wadosi, naweza kaa na watu wakubwa. Because ninaomba Mungu anisaidie aniongezee hekima. Hata vile mimi nakaa na my wife. Bible inasema don't usikae tena mke wako na upendo. Upendo ni ya watu ya primary na ECD na watu ya CBC. Lakini wakati umesonga songa, si upendo tena, ni hekima. Stay with your wives with wisdom. Hajasema stay with your wives in love. Hiyo ni vitu ya primary huko, habu, habu. Hiyo ni huko. Ikiendaenda hivi hakuna mambo ya kupendana. Hiyo ni mama Njeri, hanyina Njeri wa Shiro, hoka goko resa. Sasa ni hekima inafanya kazi. Hiyo ndio itasustain ndoa. Maana saa hii wazee kama sisi tunaifikia, tunaelekea 60, unasema babe, babe saa ngapi? Tumeshatoka huko. Saa hizi tunasema mama so so njoo hapa. Hekima inakusaidia unabadilisha lugha. Ile vitu ulikuwa unatumia siku ile mkiposana, hamusiendelee kutumia tumia. Kila kitu ina wakati wake. Sema hekima ya Bwana. Nipatie Yakobo 1:5. Tumalize kitu twende home, tuthie mwishe, twende crusade. Hekima jameni. Hata mimi naambiaga wazazi, wakati naongelesha wazazi, naambia hapana, nasema hii na naassume kama watoto wako, kuna actions zingine hamtakani kufanya mbele ya watoto. Sasa my wife ananiambia tafadhali, hiyo maneno punguza.
Ati oh darling nini, wewe punguza hiyo maneno. Sasa hii tumeendaenda. Sasa hii watoto sasa ndio wanaambiana darling. So waachie watoto waseme darling, si tuanze kuongea mambo ya Shiro, mambo ya Kibet na kadhalika. Lakini mmoja wenu, oh. Lakini mmoja wenu, maana nasikia kuna mmoja wetu hapo. Lakini mmoja wenu akipungukiwa, si tunasaidiana kusoma jamani, akipungukiwa na nini? Na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. So source yetu ya hekima sio intellectuals. We have too many people with too many brains with no knowledge, with no wisdom. Niliwaambia hapa Jumamosi, Ijumaa, kuna mtu akinyamaza utaamini is very wise, lakini ukiongea ndio unatuonyesha ujinga yako mahali imefika. Degree of your foolishness. You rather keep quiet so that nobody can measure your foolishness dimensions and levels. Nyamaza. So leo nimekuja kuambia tuwe na hekima itakayotupatia dominion, itakayotupatia utawala. Huyu dada miaka nyingi, mzee wangu, zamani hatukuwa na wadada watawala, hatukuwa na wa DO na DC na county commissioner wadada, ama namna gani jameni? Lakini kuna dada kama huyu akisimama, kama vile leo nilimuona vile ako na hekima, alisimama hapa, hakupanda huko juu, akisimama hapa, hiyo hekima number 1. Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe. Akaongea kidogo na akasema sitaki ujinga yangu ijulikane sana, na mbarikiwe sana. Akaenda kama akaenda akakaa chini. Hayo sana. Hakutaka kuongea sana, juu akiongea sana, unajua katika, wanasema katika wingi wa maneno. Ya. Katika wingi wa maneno hapakosekani. Hey. Sasa unapunguza maneno. Hata sasa unaposa mtu pana ongea kila kitu. Ongea kidogo ndio ajue ya kwamba. Sasa akakuja hapa akasema praise God, praise God church. Tangu nilikuja hapa mchungaji askofu katufundisha juu ya God, God is your shepherd. Na anajua kufanya. Unajua mtu mwenye ako na hekima lazima aongee juu ya baba ya nyumba. Okay, wacha niseme tena. Mjanisikia hiyo. Ukienda mkutano leo ya rais na usiongee mambo ya Singapore utaambiwa kaa chini. Sio kama tunaelewana hapa. Hayo understand what I'm saying? Usiposema mambo ya Singapore utaambiwa ikaradhi. Ukitaka rais akunje mguu vizuri na ashike mdomo hapa namna hii, uongee ya kwamba sisi tumeanza safari ya kuelekea Singapore, ndiye atakunja vizuri sasa na atasema lete jina ya huyo jamaa. Lakini ukilete story yako hapa ya one thing, one taprodosia, utaambiwa ikaradhi haraka. Hekima inasema ukisimama kwa kanisa kama vile mzee wetu ni bishop hapa presiding, lazima utaje kitu moja ya huyu mzee ndio uwe na connection. Otherwise mzee atasema umeongea story yako. There must be a point of reference. Inaitwa the principle of reference. Hata kama una kitu ya kusema, kama una yako 100, ongeza ya mzee 10. Ndio yako 90 kubalike. Napenda hiyo makofi watu wamepiga huko pekee. Nyinyi wengine wote mmenyamaza. Na ni wazee ndio wanapiga huko. Ukifika kwa nyumba ya mzee, nilisema juzi, uliza mzee wa hiyo nyumba anakaa wapi? Kiti yake iko wapi? Tusikalie kila mahali utolewe. Utatolewa hapo, utamwambia toka hapa enda pande ile. Na nilisema tena, kabla hujapewa kiti ya mbele, kama vile wewe ulikaa huko ndio ukaletwa, hakuna mtu atakutoa. Ni yeye ndiye alisema. Lakini ungejileta na wageni wakuwe wengi, ungetolewa pelekwa huko. Wisdom inasema you must discern the seasons. You must discern the situation. Ili Mungu akutumie, inataka wisdom. Can I hear somebody say amen for that? Sema asante Yesu. Wangapi wanasema yes, yes, nahitaji hiyo hekima? Mnahitaji hekima ya Bwana ambaye itakufanya wakati wengine wana sink, wewe unainuka. Wengine wakiteremuka, wewe unainuka. Wengine wakipotea barabara, wewe unashika barabara. Wengine wakiondolewa. Praise the living God. Saa hii hekima inasema hivi, kwa kila region tafuta chama iko na popularity, otherwise utapoteza kiti. Hiyo ndio hekima ya saa hii ya siasa.
Tafuta kwanza chama gani imetawala hapa, ingia, utapata. Lakini ukienda against utakwama. Hekima inasema watu wote wa mlima, for example, wafanye hivyo hivyo hivyo. Sisi huko kwetu, kama huko kwa UDA for that matter, wewe umeenda home. Hata kama ni Kipsopupu, hujanielewa, acha ikae namna hiyo. Sasa hekima lazima ujue maisha haya for dominion unahitaji hekima. Dominion haitaki wajinga. Utawala haitaki wajinga. Madam, you'll agree with me that you went to college, you are trained on a public administration. I want to believe that. You are even told how to do public speaking. Si ni kweli mama? Ulifundishwa mpaka jinsi ya kusimama. Ukafundishwa vile unachora hivi. Si ni kweli mdosi? Mdosi yako akifika saa hii ndio hiyo. Haraka sana. Na usifanye hivyo inakuaje? Mambo yako ni disaster. Wisdom inasema hivi, mama huyu apewe nafasi yake. Si lazima aongee, lakini baba huyu akishaongea, mama amemaliza maneno yake. Hekima inasema hivi, jua lugha ya kuongea na nani. Kama unaongea na Gen Z, tafuta lugha ya Gen Z. Ukiongea na mtu mama yako, ongea naye. Kama unaongea na mzee, tafuta lugha inapendeza mzee. Mimi kuna mambo ya Gen Z ati ni aje? Mimi ni aje? Mimi ni aje? Ati umenipigia simu ni aje? Mimi nitakata hiyo simu, hiyo kitu hakuna heshima hapo na hakuna hekima. Lakini unasema yes sir, thank you sir. Ama oh yeah. Nitakata, nitakuwa nasema wrong number, hiyo ni wrong number tafadhali. Wrong number. Nikisikia tu oh yeah, nakata tu hiyo simu. Sema hiyo ni wrong number. Tell your neighbor kuna milango inafunguliwa na hekima. Mwambie namna hiyo. Kuna levels utaingia kwa sababu ya hekima. Praise the living God. Juzi nikapigiwa simu na dada moja akaniambia anataka nini nifanye kitu inaitwa team building kule Mombasa. Akaniambia please tell me sir if you are available so that we can pick you, we can book you a ticket in the month of April. Na nikamwambia I would rather prefer nichukue ndege kutoka Eldoret mpaka Mombasa kwa sababu nitakuwa nimeenda na gari mpaka Eldoret na nipark kwa airport ama nipark within that place. So nikirudi na kuwa na, lakini akaniandikia baadaye akaniambia what about return? Nikasema siwezi sema hiyo because mtu mwenye atakuwa na hekima atakuwa amesoma my entire statement ya kwamba nitapandia Eldoret na nitakuwa nimeacha gari LD. Si hii inamaanisha nini? Inaashiria nini? Ninarudia wapi? LD. Wisdom. Na usionekane wewe ni extravagant. People will not want to admit you in their lives. Yenye wezi unaenda kwa chakula unasema toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo. Wacha hiyo ikae. Wacha. Wewe sema tu umeshiba. Wacha kutuchagulia tu. Toa hiyo, toa hiyo, sikuli hiyo. Wewe sema tu umeshiba na ujipange. Sasa hiyo ndio chakula tumeweza. Nina watu kwa hii nyumba jamani, namalizia. Wacha kukuja kwa nyumba yangu unaniambia hii sitaki, hii sitaki, hii. Sasa unataka nini na hakuna hapa? Kitu iliyoko tafadhali, kama wewe yako hakuna hapa, jipange ama useme nimeshiba. Hiyo ndio nimeweza. Acha kutuletea stress. Hiyo ndio nimeweza. Hiyo ndio nimeweza. Kuna watu sumbua. Kuna watu sumbua kwa hii maisha. Mara silali hapa, mara na silali huko. Mara blanketi yangu ni nne, mara hii mattress inaingia ndani sana. Wewe ulikuwa unataka usingizi ama ulikuwa unataka kitanda? Maana Bwana ndiye anapeana usingizi, sio mattress. Mimi ni kuna mahali nilipeleka nikalala. Let me tell you. Nililala ng'ombe wako on the other side. Na kuna dirisha, kitu kama dirisha imebomolewa hivi. So ninaona ng'ombe nikivuka hivi, naona ng'ombe the other side. So ile chafu yote ya ng'ombe imekuja pande hii. Na mimi nikasema kabisa siwezi ongea. Hii ndio the best the man of God ame afford. Tena niwaambie ya mwisho alafu niwamalize. Nikapelekwa Kitale. I went to preach in Kitale many years ago kwa mzee mmoja anaitwa Apostle Ruto. Akanikaribisha, he was a technical school, Kitale Technical School prince nini teacher. Akanipeleka akaniweka kwake Kitale. Kwa hiyo nyumba mama hakuwa, mama anaishi Eldoret. Sisi Wakale tuna tabia tu. Mama anaishi huko California, wewe ndio unaishi Amsterdam. Mambo tu ya Wakale bure kabisa. Tuache hiyo sababu hiyo ni Wakale. Sasa kile nyumba kulikuwa na mahindi imevunwa kwa shamba na iko na imekaa mpaka imeleta kitu inaitwa aflatoxin. Are we together?
Mimi nikalala usiku nikasikia kifua yangu imefungana. Nikatoka nje, nikavuta hewa nikarudi, lakini nikasikia bado inanisumbua. So asubuhi nikamwambia mzee kidogo nilikuwa naona kama mtu angesafisha. So the following night hakuna kitu ilifanywa. Mimi na kiburi yangu, sema mimi na kiburi yangu. Mimi na kiburi yangu nikatoka kwa nyumba, si mzee ameenda kufundisha, mimi nahubiria kwa lunch hour, si ameenda shule. Mimi nikachukua mizigo yangu nikaenda hoteli inaitwa Alakara. Sikizeni vizuri. Hoteli inaitwa nini? Alakara. Juu nilikuwa na tupesa. Nilikuwa na tupesa. Kijana barubaru hivi. Hajajielewa poa. Hajui maisha ni gharama. Hajui mkutano ni gharama. Nikatoa nikaenda Alakara. Kufika Alakara, si mzee akakuja akanikosa kwa nyumba. Let me tell you. Alirudi akalipa hiyo hoteli inaitwa Alakara. Lakini kuanzia siku hiyo miaka karibu 10, mlango wa Kitale yote ilifunga. Si niwaambie tu for free. Mlango, wacha mlango wa hiyo pastor peke yake. Mlango mzima wa Kitale ikafunga kwa sababu ya kiburi. May God help us. Mimi mpaka leo ninatafuta mtu ataniita Kitale. Gutire. Jesus. Huko zako mnanielewa jamani? Kulack hekima ni disaster. Jesus help me. Are we together? Sambia jirani yako disaster, kukosa hekima unaweza poteza mpaka mume mwenye ako na pesa, mwenye ako na neema, unaweza kosa vitu mingi. May God help us. Nimemaliza. Kama uko hapa na unasema mchungaji, mimi nataka hiyo hekima. Na mimi sitaki mtu afunge macho. Kama unataka kufunga macho, sisi hatuombei watu ya kufunga macho. Tunataka kuombea mtu anasema mimi nimekuwa mjinga ya kutosha. Na kuna milango nimepoteza sababu ya lack of grace. Hiyo kitu. Simameni sisi wote kwa mbele za Bwana. All of us stand up on the presence of God. Praise the living God. I'm done basically. Wangapi wanasema hekima ni kitu ya maana? Na by the way tu kupata nafasi kubwa ni kukuja wakati mwingine tutasema principle. Hii hekima inaitana kwa barabara. Kwa street. Are you getting? Inaitana wapi? Kwa street. I've come to tell us in Jesus' name. You can walk in wisdom and you get promoted. You get more access. You get. Mimi hakuna churches nyingi Nairobi nimehubiri. Na hii mwili yangu kidogo hii. I am getting respected because nina respect. Mimi naambiwa na mtu kama hiyo kanisa hata mpaka haina lunch. Kazi yangu si kulalamika. I didn't come to hit. I came to preach. Wisdom. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. You are here today na unasema nimetembea bila hekima na ninaona nimepungua. Vile Yakobo anasema 1 verses 5, kama kuna mtu amepungukiwa na hekima, aulize Mungu, aombe Mungu anayepeana. You're here and you're saying you need a prayer. Na mimi sitaki uogope mtu. Na kwanza ni mzuri utembee wakati jirani yako anaona, ndiye ajue umechange. Na asikutreat vile anakutreatingi. You're there and you need that prayer. Weka mkono wako juu. Unasema I need that faith. I need that kabisa. Kabisa, kabisa. Mimi bishop, mimi niliambiwa na Mungu tu niongee hiyo jambo. Akaniambia kuna watu wengi walipoteza mpaka promotion kwa sababu ya kumistreat na kuhandle the boss wrongly. Your boss is ever right. Hakuna siku unapinga boss wako, utapoteza kiti, utapoteza grace ya kukubalika. Mimi nimepelekwa mahali pabaya sana, let me tell you, lakini mimi sijawahi ongea vibaya because I know I'm closing my door kwa kuwa mfitini. You're there and you're saying I need that prayer like nobody's business. Nataka Mungu anisaidie niwe na hekima jinsi na ando. Weka vizuri tu, naona tuko wengi tu kiasi. Ooh, ooh. Jesus, I bless you. Mimi ni kijana mdogo, let me tell you that, but I'm praying God anipatie hekima ili wakati kanisa inakuwa kubwa, kuna vile nitaichunga hiyo kanisa. Ili Mungu akinibariki na pesa, juu pesa inakuja. Kusafiri nitasafiri, hata mwaka huu ninaenda nchi nyingi sana za mataifa. Mungu anipatie hekima nisikuwe mjinga. Ni handle watoto wangu na hekima wasipotee kwa Kristo. Ni handle kanisa bila chochote kibaya, ili niwe heshima na niheshimike katika jina. I pray today In the mighty name of Jesus. That the brethren, my God, ambao wameinua mikono, inua tu, inua mikono na uanze kuomba, tuambie Bwana, naomba unipatie hekima ambayo Bwana ni hekima ya juu, ina usafi, ina unyenyekevu, ina ubusara, ina usafi ndani yake. Father, I pray, somebody just open your mouth and ask God for that grace. Ask God for that favor. Ask God akupatie hekima ambayo si ya kawaida katika jina la Yesu. Hekima isiyo ambayo haitoki kwenye vitabu, inatokana na uhusiano wako, intimacy yako na Bwana. Oh Jesus, help me in the name of the Lord my Father. Help me, my God, in the name of Jesus. Help us kama kanisa Bwana. Help us kama watumishi wako Bwana. Help us in the name of Jesus. That hekima hii Bwana tunaongea, hekima hii Mungu tunanenea, hekima hii tunaomba Bwana, unapotufungulia milango, ewe Mungu, katika jina la Kristo, unapofungulia wapendwa hawa, oh, rapozikabaya, in the mighty name of Jesus, I give you my God praise. I give you my God glory. I give you my God worship. Tusaidie Bwana. Kuna mtu hapa Mungu atakupromote, lakini ana demand wisdom from you. Utafuta hekima kabla hajainua maisha yako zaidi. Lord, I bless you. Lord, I bless you. Lord, I bless you. And I give you glory. Receive wisdom from above. Pokea hekima kutoka juu. Nasema pokea hekima kutoka juu. Nasema pokea hekima kutoka juu. Nasema pokea hekima kutoka juu. Oh my Father, hekima ya Bwana ita sustain prosperity yako, ita sustain ministry yako, uta transcend, kwa Kiingereza uta transcend generations. Utapita hii generation na hiyo ingine na hiyo ingine kwa sababu ya hekima. I love you, Father. Ah, Jesus. Ayaya. Oh, Father, I love you. Leka boshakaya taria. Kuna mtu hapa alipoteza kitu, ulipoteza vitu kwa sababu ya lack of wisdom. May God restore you. May God restore that which you lost in the name of the Lord. May the Lord restore in the name of Jesus. Lord, I thank you and I bless you. Thank you, Father, and thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Tupige Bwana Yesu makofi. Come on, please. We can do better than that in the name of Jesus. Wow. Wow. God is telling me kuna mtu anatakana.